Asante kwa nyie wote ambao mnatufuatilia na tayari mmesubscribe. Hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwetu, na subscribers wetu mnaendelea kupata uhondo wa taarifa mbalimbali. Marekebisho kwenye vile ambavyo mmekuwa mkitoa maoni yenu vinaendelea kufanyika, na muda mfupi tu ujao tutakuwa tunaanza kufanya pia marekebisho mengine na vitu vingine ambavyo kwa kiasi kikubwa yanaweza kwenda vizuri kwa upande wako. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr. Informer, nimekuwa hapa pia nikikujuza sports report zote, lakini kwa kiasi kikubwa pia ni moja kati ya vitu ambavyo kinaweza kuwa kinachukua na nafasi, lakini pia kinaendelea kuwa na mwendelezo wa vitu vingi sana kwenye stories na mambo mengine ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwenye mambo ya kimichezo hapa Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla. Unaweza ukanipa AKA yoyote ambayo unaona sasa hivi inafaa, ni ruhusa, ni challenge ambayo tumeanzisha kwa subscribers wetu. Nipe AKA yoyote unaona inafaa kwa sasa hivi, alafu baada ya hapo mimi naenda nayo, nitakuwa naitumia kwa ile ambayo itakuwa ni kali zaidi. Niambie unapatikana mkoa gani ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania unapatikana nchi gani? Pia naweza kawa ni miongoni mwa watu ambao tunafahamiana kwa karibu zaidi. Unaweza ukaniambia uko maeneo gani kwa sasa hivi na sauti hii pia unaisikiaje hapo ulipo. Tuenzetu kwenye story straight to the point, ambako mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakitamba sana mitaani na mitandaoni kwamba msimu huu chama lao la Young Africans ndilo litakalobeba ubingwa wa ligi kuu bara, kwa maana NBC Premier League. Lakini mabosi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana ya Simba Sports Club wamejibu kimtindo kwa kuambia kwamba tumewasikia, ila mjiandae kwa surprise bab kubwa. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikichukua nafasi kwenye social networks, hasa zile ambazo zina report sport news na vitu vingine kama hivyo. Simba ndio mabingwa wa ligi kuu bara kwa misimu minne mfululizo na sasa ipo nafasi ya pili ikiwa na alama 24 kwa kucheza michezo 10, nyuma ya Young Africans inayoongoza msimamo ikiwa na alama 29 ambako zinatokana na michezo 11 ambayo Young Africans wameicheza. Licha ya Young Africans kuwa kinara, lakini inaonekana kuwa moto wa mabosi wa Simba wakiongozwa na mtendaji mkuu kwa maana ya CEO Barbara Gonzalez BBA amewatuliza wanachama wa klabu hiyo kuwa watulie kwa vile wapo kazini na kuhakikisha timu yao pia inarejea na moto kwenye mechi za ligi kuu Tanzania bara kwa maana NBC Premier League ama ligi ya NBC, ligi kuu ya NBC. Barbara Gonzalez amesema ni kawaida kwa mechi za mwanzoni wa msimu karibu minne sasa Simba kuwapata ama kupata ugumu kutokana na kukamiwa na timu pinzani, lakini kadiri siku zinavyosonga mambo yanakuwa mazuri. Barbara amesema kuwa viongozi wanashirikiana na benchi la ufundi la timu hiyo chini ya kocha Pablo Franco Martin kuweza kuona nini ambacho wanaweza kukifanya. Wamejipanga kuhakikisha wanarudi kwenye ligi wakiwa na moto wa hali ya juu, lakini wakitimiza pia malengo yao ya msimu huu katika michuano ya kimataifa. Simba ni wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ikipangwa kundi D sambamba na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, US Gendarmerie ya Niger na RS Berkane ya Morocco, na itaanza mechi yao ya kwanza dhidi ya ASEC Mimosas Februari 13. Hiyo ndio itakavyokuwa. Timu hiyo pia iliangukia kwenye michuano hiyo mara baada ya kung'olewa raundi ya kwanza ya ligi mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana iliyotoka nayo sare ya bao 3-3 katika mechi zao mbili na Waswana kufuzu faida ya bao la ugenini. Wanasimba wasiwe na hofu, viongozi wao pamoja na makocha wetu tupo makini, tunawa surprise watu katika msimu huu kama tunavyofanya msimu mingine yote ya nyuma. Hata hizi kelele za usajili, wanachama wetu hawapaswi kuwa na pressure yoyote. Hiyo ni kauli ya CEO Barbara Gonzalez na anaiweka bayana kabisa, huku pia akiwa anajiamini. Msimu uliopita Young Africans iliongoza msimamo wa muda mrefu kabla ya Simba kutetea taji kwa mara ya 4 kwa kukusanya pointi 83 dhidi ya 74 za Young Africans, zote zikicheza mechi 34. Barbara Gonzalez amesema wamegundua katika mechi zao za awali inayocheza timu yao, wachezaji wa timu pinzani wamekuwa wakicheza kwa nguvu ya kukamia kwa nia ya kukusanya nafasi ama kusaka nafasi ya usajili ndani ya kikosi chao, na timu nyingine kwa sasa wameshatafuta dawa ya kubeba timu yao. Kuhusu usajili, amesema kwa sasa wamekuwa wakipata maombi mengi sana ya wachezaji kutoka nje ya nchi kupitia makocha, wachezaji na mawakala wao. Ndio maana baadhi wameitwa ili waonwe na kocha wao kisha kuamua kama watachukua au la kwa watakachokionyesha kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi.
Kikosi chetu kina wachezaji wengi wazuri, jambo ambalo pia kuna watakaoachwa ama watakaowaacha ili wapatikane pia nafasi ya kuingiza wapya kutokana na mapendekezo ya kocha Pablo Franco, amesema Barbara, na kuongeza kuwa hivyo kutokana na mkakati wetu tuliokuwa nao viongozi kwa kushirikiana na Pablo, tunahitaji wachezaji walio kwenye kiwango bora cha kusaidia timu wakati huu. Ni watoe hofu katika usajili. Wakati huu tunasajili kabla ya dirisha halijafungwa. Tutafanya hivyo na kuhakikisha tunasuka kikosi imara ambacho Pablo hatapata wakati mgumu kufanya kazi na kufikia malengo ya kuchukua mataji mbalimbali yanayo ama tunayo kabiliana nayo. Barbara aliwataka wanachama na mashabiki watulie, kwani wana surprise kabla ya dirisha dogo halijafungwa msimu huu. Na ikumbuke zimesalia siku chache sana kuelekea kufungwa kwa dirisha hilo. Kama leo ni tarehe 9, maana yake zimesalia siku zipatazo kama 6 hivi kuweza kufungwa. Licha ya Barbara kutokufunguka sana, lakini tunafahamu tayari kwa mazungumzo yanayoendelea kwa baadhi ya wachezaji waliopo nchini na kuimarisha kikosi cha kuziba nafasi zilizoachwa na baadhi ya nyota, huku tukifahamu pia kwamba wameachana na Abdul Somad, wameachana na goalkeeper Jeremia Kisubi, wameachana na mchezaji Duncan Nyoni, wameachana na Ibrahim Haji Migomba ambaye amejiunga na Azam Football Club. Na hivyo ndivyo ambavyo ama ndizo taarifa tulizonazo mpaka hivi sasa, na taarifa ambazo kwa kiasi kikubwa tumehakikisha kwamba ni taarifa sahihi na bado ziko ndani ya uwezo wetu, na ndio maana tumeweza pia kumudu kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaendelea kuchukua nafasi kote na kila mahala ambako tumekuwa tukifuatilia masuala mengine mbalimbali, lakini vyovyote vile kuhakikisha kila kitu kinakwenda.